I bring you Easter greetings in the name of Jesus. Turn to your neighbor, give them a high five. Mwambie, you look amazing today. Mwambie, blessed people, favored people, graced people look like you. Tupigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Are you blessed? Nasikia ni kama tunaweza omba alafu tuende nyumbani. Praise the name of the living God. Tumepakuliwa ama hatujapakuliwa? Tupigie praise team makofi mazuri. Ushers, tafadhali praise team wapatiwe maji. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni maruta wira mwega na wira muthaka. Praise the name of the living God. We are not where we were. Praise the name of the living God. Amen, amen, amen. Nataka tusimame dakika moja. I want us to stand for a minute. Let us pray because of the word. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I come before thee in this moment. I pray for the move of the Spirit, my Father and my God. Reke njagwo ho ũtuĩke wa kuonekana kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ Ngai. Ũkaranĩria hamwe na ithuĩ gatũrũme ka ũthingu binafsi. Take over in the service, in this service today, my Father, my glory. May your grace, may your mercies, may your power, may your presence be made manifest. Let it be known that you are together with us because of what you are going to do. Rasuba devada tepata tefrokadida leluveria ankrida balosiza paradusia sozem. Kavunja vunja minyororo kwa ibada ya mchana wa leo. Kafungue waliofungwa, my Father, my glory. We pray that in this hour, my Father, my glory, that your grace and your power and your presence will take over. Wacha tukakosekana ukaweza kuonekana. May it be known that you are together with us because of what you are going to do. Release your angels now. Release your angels now. Release your angels now. In the mighty name of Jesus Christ, and it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray, trusting and believing in Jesus' mighty name. And the church shout, amen.
Amen.
Amen. Tupigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri, and then we are going to have our seats. And I know God is going to bless us in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. My topic today is love on the cross. My name is still Bishop Peter Hunja. I'm born again. The Lord is my Lord. The Lord is my love and Savior. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are we blessed to be in the presence of the Lord?
Yes, we are.
Thank you so much, Pastor Brian, for what you are doing with that amazing team. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiwa pale nilikuwa nawaangalia, I was so proud of you. Praise the name of the living God.
Amen.
I was so proud of what God is doing with our praise team.
Amen.
And I was like, praise the name of the living God.
Amen.
I was like, why don't we do something like that on Friday next week? Tuifanye usiku ikiwa kama kesha. Praise the name of the living God.
Amen.
Ndio kama ni reggae worship, tufanye hivyo. Pastor Brian alikuwa anatuambia tufanye for like 30 45 minutes bila mbio. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Kuna mtu mwingine alikuwa anahimizwa venye nimehimizwa. Kuna mundu ũngĩ ũkũiguaga no ende tugie na ũtukũ wa gũthathaiya na kũgoca. Praise the name of the living God.
Amen.
Ni kama hawa hawataki.
Oh yes.
Ni kama hawajasikia venye mimi nimesikia.
Nataka.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Genesis 2:16 to 17. Love on the cross. Love on the cross. Genesis 2:16 17. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. You can never separate love with sacrifice. Praise the name of the living God. God has created Adam. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody. And then akamweka in the Garden of Eden.
Yes, you are.
Garden of Eden kulikuwa na kila kitu Adam atahitaji. Na Mungu akamwambia, you are free to eat of every tree. Praise the name of the living God.
Amen.
Umepatiwa ruhusa ya kula kila mti, matunda ya kila mti kwa hii shamba. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini kuna moja haufai kugusa. Instructions. Praise the name of the living God.
Amen.
Boundaries. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
And then akaambiwa kitu. Praise the name of the living God.
Amen.
There is a blessing that is tied to you. Praise the name of the living God.
Amen.
Obeying what I have told you. So long as, praise the name, hautaiguza hii mti, maisha yako hautaikosa kitu.
Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody today.
Yes, you are.
Yes.
Thou shalt not eat of it, for the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die.
Amen.
But ile wakati utagusa hii mti yenye nimekukanya, praise the name of the living, I assure you one thing. Kama vile nimekuassure ukikaa venye nataka, hautawahi kosa kitu. Ukigusa hiyo utakufa. Praise the name of the living God.
Oh yes.
I don't know if I'm speaking to somebody. Kwa hivyo condition ni moja.
Yes, you are.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asigusa hiyo mti iko katikati ya shamba. Hallelujah.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Let us celebrate Jesus. Numbers 23:19 says, God is not human that he should lie, not a human being that he should change his mind. Praise the name of the living God. Does he speak and not then not act?
Amen.
Does he promise and not fulfill? Numbers inatuuliza, inatuambia kitu moja. God is not human that he should lie. Mungu wanga adanganyagi. Praise the name of the living God. Na wanga achange mawazo yake.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Alafu inatuuliza, can God say something that he cannot do? In Genesis ameambia Adam, the moment utagusa hii mti kwa katikati ya shamba, I will kill you. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And then Numbers inatuambia Mungu adanganyagi. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Wakati Adam na Eve walimkosea Mungu, they sinned. Praise the name of the living God. Na wakati ile mti walikuwa wamekanywa. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We all know what happened. Their eyes were opened. They realized they were naked. Wakajaribu kujificha. Praise the name of the living God. Lakini hata zile nguo walijitengenezea hazingeficha uchi wao.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
When I'm speaking about love on the cross, this is what I'm talking about. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule Mungu alikuwa amewaambia the moment mtagusa hii mti ni kufa mtakufa. Wakati alikuja kwa garden ya Eden, praise the name of the living God, akapata walikosea more than ya roho.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kitu ya kwanza aliwatengenezea nguo ya ngozi.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na huwezi tengeneza nguo ya ngozi mnyama akiwa hai. Praise the name of the living God. Ni kumaanisha kuna mnyama ilisacrificiwa ndio ngozi ipatikane ya kuwaficha uchi.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody today.
Amen. Yes, you are.
Mwathani arogocwo. Na siku ya leo kuna mtu anafichwa uchi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Amen. Yes, you are.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu Mungu ataruhusu wakaaibika katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Love on the cross. Praise the name of the living God.
Amen.
Because he promised that somebody will die. And Adam and Eve never died. Praise the name of the living God.
Amen.
Hawakuuawa juu ya hiyo dhambi. Does it mean that God is a liar? No. Praise the name of the living God.
Amen.
What happened is, praise the name of the living God, juu ya ile upendo, praise the name of the living God, alikuwa anapenda Adam na Eve nayo, praise the name of the living God, akapatiana mwana wake wa kipekee aje akufe pale Calvary, ndio akaweza kukomboa Adam na Eve.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God. We cannot talk about Easter without talking about the love on the cross.
Amen. Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Yes, you are.
In Genesis, God loved man. He gave him the world. Praise the name of the living God.
Amen.
Alimpenda Adam, alimpatia dunia, alimpatia Eden, na kila kitu ilikuwa ndani ya Eden. Every tree is yours. Praise the name of the living God.
Amen.
In John, praise the name of the living God, inaanzaga kusema ya kwamba, praise the name of the living God, Mungu akaipenda dunia, akapatiana mwana wake wa kipekee kwa sababu ya dunia.
Amen. Uh-huh. Uh-huh. Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
When we are talking about Calvary, when we are talking about the transaction on Calvary, we are talking about love. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Through love that made a man who knew no sin become sin for our own righteousness. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Hallelujah. Let us celebrate Jesus.
Hallelujah.
1 Corinthians 15:48, 45 to 58. 1 Corinthians 15:45. I think kuna pahali vibaya, but it's around the same. The first Adam made of earth came from the earth. The second Adam came from heaven. Those who belong to the earth are like the one who was made of earth. Those who are of heaven are like the who came from heaven. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. At Adam wa kwanza alikuwa ametengenezwa kutoka kwa earth. Praise the name of the living God. Lakini Adam wa pili alikuwa made of heaven. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh, yes.
If you want to understand what the first Adam lost in Eden, we need to look at the second Adam. Praise the name of the living God and see what he brings.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody today.
Yes, you are.
Tukitaka kujua wakati Adam na Eve walikosea, kile walipoteza Eden, tukitaka kujua nini walipoteza, tuangalie Adam wa pili ambaye ni Yesu Kristo, kile analeta in the New Testament. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody today.
Amen.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
There are so many things, but the first thing I want to know, praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
When God created man, praise the name of the living God.
Amen.
Tumesema kitu ya kwanza, he gave him the world, the garden, everything in it. And then akamwambia, have dominion, rule.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Akampatia authority. The word confirms that you have been given authority to walk even over snakes and scorpions.
Oh, yes.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody today.
Amen.
Yes, you are.
Yes, you are.
There is something I normally say. Mfalme wa Britain akicolonize Kenya, praise the name of the living God.
Amen.
Son wake akiwa Britain, praise the name of the living, he's a prince.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Because baba yake ndo anarule hiyo territory. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini huyo kijana akitoka Britain akuje Kenya, he becomes a king.
Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Because Kenya is a colony of Britain. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Mungu alitengeneza, maandiko inatuambiaga he made heaven and earth. The earth was a territory. Ilikuwa imetengenezewa mwanadamu, mwana wa Adam. Praise the name of the living God.
Amen.
Akuja na akuwe na dominion. I praise the name of the living God.
Amen.
Akuja na akuwe na authority.
Oh, yes.
Nisaidie na kitabu ya Flames on Fire. Akuja na akuwe na authority. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody today.
Yes, you are.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When I see Christians living a defeated life, I realize something. Chenye wamepoteza ni dominion na authority. Chenye wamepoteza ni kingship. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Psalm 82, 6-7 says, I said you are gods. You are the sons of the Most High. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Bwana asifiwe.
Amen.
I say you are gods. You are sons of the Most High. Praise the name of the living God. But you will die like mere men. You will fall like every other ruler if you don't understand who you are. Praise the name of the living God. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gĩkuo mũndũ kĩa mũndũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ Ngai.
Amen.
Praise the name of the living God. In the earth realm, somebody who is supposed to operate as a queen or a king, because the only way that God can become the king of kings ni ukikubali kuwa a king on this earth realm. Am I speaking to somebody?
Yes, you are.
Na kama kuna kitu naomba Mungu akaachilia siku ya leo, ni neema ya kingship katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kifalme katika jina la Yesu Kristo. I praise the name of the living God.
Yes. Amen.
Hallelujah. Wakati Yesu alikuwa anahubiri alisema, the kingdom of the Lord has come.
Amen. Oh, yes.
Kwa hivyo kitu yenye alileta ni nini? Alileta ufalme. Alikuwa anarejesha ufalme. Praise the name of the living God.
Amen.
Kando na kurestore relationship yenye ilikuwa destroyed at Eden. Praise the name of the living God. Alikuwa anataka kuturejeshea dignity yetu kama wafalme.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Let us celebrate Jesus. Praise the name of the living God. There is something I... Come, Pastor Kirago. I want you to introduce yourself. Just say your name.
My name is Brian Eddie Kirago wa Maina na Mbaire.
There is something I love about him. Pastor Kirago akijitaja, anamalizia na ataanzia saizi. Ever since the school days, angesimama alikuwa anasema ajitakuwa pastor. Praise the name of the living God. Brian Kirago, lakini hapo mwisho lazima angesema wa Maina na Mbaire. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Karibia tu. Praise the name of the living God. Mr. Maina akiandika wili yake.
Praise the name of the living God. Kirago atajipata kwa hiyo will. Praise the name of the living God. Kwa nini? Damu yenye iko kwa veins za Mr. Maina ndio iko kwa hii damu. Praise the name of the living God. The only way naweza jipata nimepokea ama nimejipata kwa hiyo will ni kama damu yangu na yake ni DNA moja. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Thank you. Tumpigie makofi mazuri. Sisi tulitengenezwa na mchanga. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody. Na ndio maana malaika wanaangalia wanauliza, what is this that with humans?
Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
That we are so much concerned with them. Praise the name, they can't understand. Wao wametengenezwa na lightning, si tumetengenezwa na matope. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini kuna transaction ili happen pale Calvary.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Somebody whispered the power of the blood.
The power of the blood.
Praise the name of the living God.
Amen.
John 19:34 says, instead, one of the soldiers pierced Jesus' side with a spear, bringing a sudden flow of blood and water. Praise the name of the living God.
Amen.
Ati mmoja ya wale wanajeshi walikuwa wamemzingira pale kwa msalaba, akamdunga kwa bavu na spear. Nayo brea wakati alimdunga ikatoa damu na ikatoa maji. Praise the name of the living God. Wakati mwanamke anajifungua kunatoka maji na kunatoka damu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Damu na maji zinatumikaga kuzaa. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Wakati ile damu ilimwagika ikachanganyika na ile mchanga ilitumika kutuumba.
Yes.
Praise the name of the living God. Tukazalishwa na damu na maji tuwe wana wa kifalme.
Oh, hallelujah. Amen.
Na ndio maana Yesu anatuambia, you are no longer slaves but sons and daughters.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Somebody missed that. Praise the name of the living God. When God tells you that you are no longer slaves but sons and daughters, ni kwa sababu kuna transaction ya damu ilifanyika Calvary ambayo ilituzalisha na ikaturejesha.
Yes. Yes. Amen.
Let us celebrate Jesus. I hadn't planned to preach like that. But nimeenda kwa damu. Let me talk about blood transaction ya Calvary for a minute. There are several things that happened wakati damu ilimwagika. Number one, forgiveness. Praise the name of the living God. In fact, the law requires that nearly, that is Hebrews 9:22. Hebrews 9:22. The law requires that nearly everything be cleansed with blood, and without the shedding of blood there is no forgiveness of sins. Praise the name of the living God. Ati maandiko ina require that we all be cleansed with blood. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Kuja. Nikimpaka damu. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa understanding ya mwanadamu ni kuchafuka, amechafuka. Lakini kwa understanding ya mbingu, cleansing na kutakaswa, tunatakasangwa na damu. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Na maandiko inatuambia ya kwamba hakuna forgiveness ya sins bila remission of blood. Kwa hivyo Mungu angetafuta njia nyingine, lakini ange break sheria yake mwenyewe. Praise the name of the living God. Na ndio maana lazima kungemwagika damu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kama Adam hakukufa, praise the name of the living God, ama hakuwa venye alikuwa amepromisiwa, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Juu hakuna forgiveness of sins without remission of blood. Somebody's blood had to be shed. Praise the name of the living God. Na ndio maana Kristo akakuja kujitoa kama dhabihu kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Let us celebrate Jesus. Hallelujah.
Amen.
There's a song that blesses my heart. Demogore, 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 na thakame ya Jesu. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Yes, you are.
Let us celebrate Jesus. Before I proceed, for a minute, enter into prayer. Ask for forgiveness. Praise the name of the living God. Omba msamaha. Praise the name of the living God. Juu ya kila mashtaka inaweza kuwa ikisimamishwa juu ya maisha yako.
Leo ni Easter. Praise the name of the living God. And as we celebrate this Easter weekend, praise the name of the living God. Kila mashtaka ya dhambi ikaweza fika mwisho katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, tuoka mbere ya kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ Ngai, twahoya kuoherwo wĩhia witũ, katakasa na ukatuosha kwa damu ya Yesu Kristo. Rasuba devada etapata tefrokadida de luveria ankrida balosisa paraduzia sosa makoba hatele kaposhkea maronda gebaila la costa heria rasuba devada etapata tefrokadida lavireria. Thank you, my Father and my God, because of what you are going to do. Yesu thambie no tũtherie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, tũtue werũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa Calvary. Marados korodavia zagupraviengo za kushen. Thank you, my Father and my God. Number 2, mediation. Mediation. Hebrews 12:24. To Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaks better things than that of Abel. Praise the name of the living God. To Jesus, the mediator. Kama kuna kitu kingine ilifanywa na damu, praise ili mediate. Ni kwaria yaririe. Unaona venye wakili anaongeleanga, anaenda anatetea mtu kotini. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ufalme tuko na wakili. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna mediation inafanywa pale Calvary.
Yes.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Mediation is being done, but done by Jesus through his blood. And then the Bible tells us there is a blood that speaks better than the blood of Abel. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody. Haijalishi wamemwaga damu mara ngapi wakikulaani, lakini kuna damu iliyo na nguvu kuliko damu za wanyama. Kuna damu iliyo na nguvu kuliko damu za wanadamu, ambayo ni damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alijitoa kama dhabihu kwa sababu yangu na wewe.
Amen.
Let us celebrate Jesus. Number 3, sanctification. Revelation 7:14. I said to him, Sir, you know, and he said to me, these are the two. These are they who have come out of the great tribulation. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Aki, the language of scripture. Praise the name of the living God. The language of scripture blesses my heart. They have washed their robes. Praise the name of the living God. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Damu inafanya nguo ikuwe white. Praise the name of the Ndio maana nimewaambia, if you think about in literal terms, it doesn't make sense. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini in the transactions of the Spirit, praise the name of the living God, hiyo damu ya Yesu Kristo yenye ilimwagika inatutakasa na kufanya robe zetu ziwe mpya.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Let us celebrate Jesus. Find a way to believe this. Praise the name of the living God.
Amen.
For you to receive, when it comes to kingdom matters, when you go in the presence of the Lord, one of the qualifications is righteousness. Praise the name of the living God. Pastor Brian, is there any righteous under the sun? Praise the name of the living God. No. Praise the name of the living God. Lakini wakati tumekaribia kiti ya neema, juu kwa utakatifu wetu hatuwezi pokea. Praise, in fact maandiko inatuambia hata kuna utakatifu wetu ambayo ina dhambi kwa macho yake. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini utakatifu wa Yesu Kristo ukija juu yetu, praise the name of the living God, kila mashtaka inafika mwisho na tunapokea, sio kwa utakatifu wetu ila kwa utakatifu wake.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Am I speaking to somebody today?
Yes, you are.
And by the finished sacrifice ya Calvary, ukapokea kila baraka inaitanishwa kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Every blessing with your name on it, may you receive it by the finished work of Calvary.
Yes. Oh, yes. I receive in Jesus' name.
Am I speaking to somebody today?
Yes, you are.
Number 4, victory. Revelation 12:1, 12:11. Revelation 12:11. And they have conquered him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. For they loved not their lives even unto death. They have conquered him by the blood of the Lamb. Victory.
Damu ambayo ilimwagika pale Calvary, kuna ushindi. Whisper to your neighbor, victory. We conquer by the blood. Praise the name of the living God.
Amen.
Na siku ya leo nataka kutangaza kwa sababu ya damu ambayo ilimwagika pale Calvary, na Mungu akaachilia neema ya ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na Mungu akaachilia neema ya ushindi.
Amen. Amen.
By the blood that was shed in Calvary, we conquer.
Oh, yes.
I declare the grace to conquer. I declare the grace to overcome.
Amen.
I declare the grace to win easily in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen. Amen.
Let us celebrate Jesus. Praise the name of the living God. I bless the name of the Lord. Praise the name of the living God.
Amen.
Due to the urgency of the situation, praise the name of the living God. Kuna kitu tulifanya hiyo wiki na tukaenda kwa Archbishop. Praise the name of the living God. Na tukaenda na Pastor Jackson. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati tulienda tukaongea na our Archbishop na nikamwambia ever since kumekuwa na vita sana because kuna ofisi imekuwa vacant. Praise the name of the living God.
Amen.
Na nikamwambia mimi sirudi na Pastor Jackson akiwa pastor. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Akambariki na mafuta na akamfanya reverend. Praise the name of the living God.
Hallelujah. Hey.
Kwa hivyo we have a new reverend in Palace of Grace. Praise the name of the living God. Na aliniambia nifikishe salamu zenyu. Praise the name. He's not in Nairobi. Praise the name of, alikuwa ameenda out of town kidogo, flight ikachelewa kidogo, but they'll be joining us next Sunday.
Amen.
Praise the name of the living God. Because I know he's watching us live, let us show Pastor Jackson love kwa kucelebrate Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
No, please, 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 let us show our very own Reverend Jackson Maina. Tumuonyeshe upendo kwa makofi mazuri.
Hey.
Sir, wherever you are watching from, we love you so very much and we appreciate the good work you are doing in the kingdom.
Hey.
May God bless you. Na kule huko Mungu akutumie kwa njia kubwa na njia kuu katika jina la Yesu Kristo. And also pass my regards to our family of brethren and sisters in that place in Jesus' mighty name. Tuwapigie makofi mazuri mara tena. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
So kile kimebakia tu, and we are organizing, ni kumvalisha mavazi ambayo tutakuja tutamvalishia mahali hapa. Praise the name of the living God.
Amen.
Na itajulikana ya kwamba Mungu ametenda. We had to do that because of the urgency of the situation. Amen. Hallelujah. Wewe usiulize kwa nini tulifanya hivyo. Wewe ngojea utaona matunda. Praise the name of, ambia jirani yako tulia, utaona matunda. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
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 Kwa hivyo ukiangalia kwa madhabahu uone kuna kitu hauoni, usijiulize maswali. Praise the name of the living God. Tulifanya venye tulielekezwa na Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Na Mungu wetu anafanya nini?
Amen.
Atarejesha. Amen.
Amen.
Yes. Job 10:18 says, no man taketh it from me, but I lay down on my of I lay it down of myself. A power to lay down and I take it. This commandment have I received from my Father. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Nobody took it from me. I laid it down. Bwana asifiwe.
Amen.
Uhai wa Kristo. Praise the name of the living God. There is something Christ wants us to understand. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama kulitolewa dhabihu ya Calvary, praise the name of the living God, pia yeye alikubali kujitoa kama dhabihu kwa sababu yetu.
Amen.
Na ndio maana anasema nobody took it from me, I laid it down for you. Praise the name of the living God. Ndio maana we are talking about the love on the cross. Praise the name of the living God.
Amen.
Wachana na hii ingine, I can take the bullet for you. Inakuanga mzuri kwa poetry. I can stop the train for you. Hii inakuanga kwa poetry. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Huyu si kusema alisema, ni kutenda alitenda. Alienda msalabani juu yetu. Praise the name of the living God.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes.
Wale usulubiwa pale msalabani walikuwa wanasulubiwa juu ya dhambi zao.
Huyo hakusulubiwa juu ya dhambi zake, alisulubiwa juu ya dhambi zetu. There is a story that moves me of two gentlemen walikuwa wanapigana wakiwa kwa club. Mmoja akasirika, akaongesha chupa, alafu akagonga huyu mwingine. Akamgonga vibaya. Jamaa hakurudisha, alianguka chini na akazima. Wakati alimguza kwa shingo akasikia ameenda. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na watu wakaona venye kumeenda, damu ni kutoka inatoka. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na wakarealize kuna mtu ameua. Walevi wakatoka mbio wakaanza kumkimbiza wakiwa wanataka hata yeye kumuua. Praise the name of the living God. Akuja akapatana na ndugu alikuwa amekaa nje ya bedsitter. Praise the name of the living God. Akamwambia kuna watu wanataka kuniua na wamenikimbiza, tafadhali nifiche. Akamwambia hii nyumba yangu ni kuficha hata wakiwa nje, hata nikuweka chini ya kitanda watakuona wakiwa nje, hawahitaji kuingia kwa nyumba. Praise the name of the living God. Sina kwa kukuficha. Yule jamaa kalia sana. Sasa hizo damu imejaa, shati imejaa damu. Juu wakati yule mtu alianguka, alijaribu kustop damu na mikono. Praise the ingine ikaspata kwa shati yake. Praise the name of the living God. So hata wale wanamkimbiza wajui nani wanakimbiza, wanafuata mtu ako na shati iko na damu. Praise the name of the living God. Yule jamaa wa bedsitter akatoa shati yake ilikuwa ya white, akamvalisha, akachukua ile ilikuwa na damu akavalia. Wale watu wakati walikuja wakapata huyu jamaa akiwa amevalia shati ilikuwa na damu, wakaanza kumpiga wakimuita muuaji. Praise the name of the living God. Yule jamaa ameingia kwa nyumba sasa na shati safi ya huyu jamaa wa bedsitter. Akiwa kwa nyumba anasikia venye anapigwa. Praise the name of the living God. Teke, ngumi, mawe, mbao. Praise the name of the living God. Akaanza kufeel guilty. Mimi ndo nimekosea na sio mimi napigwa, ni huyo jamaa. Huyo jamaa ni innocent. Praise the name of the living God. Akiwa kwa ile nyumba anajiuliza nitoke nisitoke. Askari wakakuja wakachukua that guy. Praise the name of the living God. Kesi ikaenda. Praise the name of the living God. Ikaenda hadi wakati wa hukumu. Huyu bado haja make decision. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. After some time, wakati aliamua anahitaji kucome clean. Praise the name of the living God. Kwenda police station kuambia ya kwamba, praise the name of the living God, date fulani, siku fulani, kuna jamaa alishikwa. Praise the name of the living God. Na ikasemekana ameua. Sio yeye aliua, ni mimi nilikuwa nimeua. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Akaambiwa it's already too late. Praise the name of the living God. Kesi yake ilishaenda kotini na hukumu ilikuwa ni leo. Praise the name of the living God. Kwenda kotini akapata tena amechelewa. Alipata mbao imeanguka na kumepitishwa judgment, jamaa aende anyongwe. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Wakati alienda, praise the name of the living God, akapata amevalishwa ile kitu anavalishangwa na already alishanyongwa. Praise the name of the living God. Alifeel guilty sana, lakini akitoka hapo akumbuka maneno ya mwisho ya yule jamaa wa bedsitter. Praise the name of the living God. Nimekupatia safi shati yangu ikiwa safi, tafadhali make sure haitachafuka. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hangeweza kusimamisha kunyongwa kwake, hangeweza kusimamisha hiyo kesi. Praise the name of the living God. Lakini kuna kitu moja, praise the name of the living God, angefanya in respect of the sacrifice of that gentleman, ku make sure ya kwamba hii shati haitachafuka. Praise the name of the living God. I urge you, brothers and sisters, praise the name of the living God. Bwana asifiwe. We cannot take the cross that Jesus took. Praise the name of the living God. But he took the cross because of our sins. Bwana asifiwe. Alichukua shati yetu yenye ilikuwa na damu akasulubishwa juu ya dhambi zetu. Hatuwezi chukua cross juu yake. Praise the name of the living God. But we can make sure hiyo mavazi alitupatia inakaa ikiwa safi. Let us celebrate Jesus. John 19:30, Jesus says, it is finished. After drinking sour wine on the cross, tetelestai, it is finished.
Tetelestai, it is finished. It doesn't matter umepitia huyo uchungu kwa muda mgani, but on this service, tetelestai, it is finished. Praise the name of the living God. Yale ulikuwa unapitia, tetelestai, it is finished. Hizo vita zilikuwa zimeinuliwa juu ya biashara yako, tetelestai, it is finished. Hizo vita zilikuwa zimeinuliwa juu ya afya yako, tetelestai, it is finished.
Oh yes.
Hizo vita zimeinuliwa juu ya economy ya nchi ya Kenya, tetelestai, it is finished.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna mambo imesulubishwa pale msalabani. Magonjwa yetu imenailiwa on the cross. Praise the name of the living God. Dhambi na makosa ya kale imenailiwa on the cross. Kila mashtaka ilikuwa imeinuliwa juu yetu imenailiwa on the cross.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Tetelestai, it is finished.
Yes. Amen.
Let us celebrate Jesus. Damu,
Ya Yesu.
imba damu,
Damu ya
Ya Yesu,
imba damu.
damu ya
damu ya Yesu husafisha dhambi.
usafisha kabisa.
Matthew 27:48 to 51 says, immediately one of them ran and got a sponge. He filled it with wine vinegar, put it on a staff and offered it to Jesus to drink. The rest said, now leave him alone. Let's see if Elijah comes to save him. And when Jesus had cried out again in a loud voice, he gave up his spirit. At that moment, the curtain of the temple was torn in two from the top to bottom. The earth shook, the rocks split. Praise the name of the living God. Ako kwa msalaba, akamlilia Mwenyezi Mungu. Praise the name of the living God. He gave up his spirit. And then pazia hekalu ikararuka. Praise the name of the living God. And let me tell you something. Mbele, nobody would access the Holy of Holies. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hakuna mtu alikuwa ameruhusiwa kuingia kwa the Holy of Holies. Kulikuwa na kitambaa. Praise the name of the living God. Ni priest peke yake walikuwa wanaingia. Praise the name of the living God. Na hata priest wakiingia walikuwa wanafungwa na nyororo. Juu ukiingia unaweza gongewa na radi huko ndani ukose kutoka. Na juu hakuna mwingine ameruhusiwa kuingia, walikuwa wanavuta ile nyororo. Praise the name of the living God. Wanajua Mungu amekasirika na wao. Praise the name of the living God. Lakini kuna kitu ilitendeka pale Calvary. Wakati ali give up his spirit, something happens. Pazia hekalu ikararuka. Tukapatiwa access to the Holy of Holies. Praise the name of the living God. Atĩrĩ no wĩtane na wĩtĩkwo. Praise the name of the living God. Wĩ hau ũrĩ, ukiwa hapo umekaa, unaweza ongea na Mungu wako, mwambie Baba, nakuja mbele zako kama mwana. Praise the name of the living God. Jesus knew what he did. Wakati damu ilimwagika ikachanganyika na mchanga, alikomboa wale walikuwa wametengenezwa na mchanga, na ndio maana anatuambia na confidence, you are no longer slaves but sons and daughters. Juu anajua ameturejeshea dominion na amerejesha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Am I speaking to somebody? Kwa hivyo when you go to God, you don't go as a slave, you go as a daughter. Na juu pazia imeraruka. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kuna watu wataingia places hawakuwa wanaingia before. Praise the name of the living God. Kuna watu watajipata katikati ya watu hawakuwa wanafikiria wanaweza jipata. Kuna watu wataendesha magari hawakuwa wanafikiria wanaweza endesha. Kuna watu watakaa kwa manyumba hawakuwa wanafikiria wanaweza kaa. Kuna watu wataingia kwa ndege walikuwa wanaona zikipitia juu ya kwao. I praise the name of the living God. Kuna milango ya kwenda nje itafunguka. A gate of access has been opened. Praise the name of the living God. And we have been given access to places we have been denied, we had been denied before. In the mighty name of Jesus Christ. Love on the cross. Praise the name of the living God. Love is powerful. Love is powerful. Love is powerful.
Wendo nĩ mũhiũ na wĩ gwakana ndũngĩhoreka. Ngai e mbere
Kĩagwo nĩ gũikarania.
Twendane, tũkenie Ngai na twĩkenie.
Atĩ Ngai e mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga.
kũrĩ umaga gathiĩ kũhika.
Kũrĩ uma. Yoro.
Don't you see the power of love? Ati kunaye anatoka kwa nyumba ya matope. Sio kwa sababu ya degree ama diploma, sio kwa sababu ya PhD, kwa sababu ya upendo anaenda kukaa kwa nyumba ya mawe. Praise the Lord. Hata hiyo gari ilinunuliwa aje, akisign karatasi na akivalishwa pete, because of the power of love, hiyo gari inaanza kusemekana ni yake.
Aha. Aha. Oh yes. Aha.
Praise the Lord. That is the power of love.
Mm-hmm.
Am I speaking to somebody?
Yes.
When Uhuru became the president of the Republic of Kenya, praise the name of the living God, there were budgetary allocations to the office of the First Lady.
Amen.
Praise the name of the living God. Hiyo ofisi iko na budgetary allocation. Si juu ya kitu ingine. I don't know if I'm speaking to somebody. Ndiũĩ kana nĩtũraria na mũndũ.
Aha.
Nĩ ũndũ wa wendo, Mwathani arogocwo. Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Because they are needed in love and marriage. Praise the name of the living God. Huyu akiwa rais, pia First Lady anakuwa honored in her own way. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Kuna places. Kuna places. There's a person who can hold your hand like this. Unaenda place. Unaonyeshana nimeambi hata ukuwa na invitation. Praise the name of the living God. Mkienda akiwa amekushika mkono namna hii, haulizwi swali. Si juu ya kitu ingine, juu ya ule mkono yeye. Praise the name of the living God. Nataka kuambia kitu moja, kuna yeye anatupenda. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Even if you forget everything else, never forget this. In Genesis, he gave Adam the world. In John, he gave the world his own son. Am I speaking to somebody? Na kwa nini anataka kupatiana? Alipatia the world his own son. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. In Genesis, he gave the man the world. The man lost the world. Praise the name of the living God. In John, he's giving the world his son. Praise the name of the living God. Trying to restore what he lost in Eden. Am I speaking to somebody? Hallelujah. Let us celebrate Jesus. Because the curtain has been torn. May international doors open today. In the mighty name of Jesus Christ. Healing. Isaiah 53 verses 5. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him. And with his stripes we are healed. Praise the name of the living God. Isaiah 53 verses 5. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. Chastisement for our peace was upon him. And with his stripes we are healed. Zile vidonda alitolewa pale Calvary ilikuwa ni kwa sababu ya mashtaka na dhambi zetu. Ile kuburuisiwa aliburuisiwa pale Calvary ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. The chastisement for our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Kila mijeredi alikuwa anapigwa ilikuwa kwa sababu ya uponyaji wetu. Kila mijeredi alikuwa anapigwa ilikuwa ni kwa sababu ya uponyaji wetu. Now because of the stripes on Calvary, on the cross of Calvary, I want to declare healing to everybody who is under my voice. Na amekuwa akisumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, nimetangaza uponyaji. Kansa zikakauka, HIV ikafika mwisho, arthritis zikafika mwisho, pressure zikafika mwisho. Marados koradavia za kupravia engo za kushen patele kadosh labaros kodala basari iliakusa na para ya tadaba yadaboshke ikedebe na kuskelia. By the stripes on the cross of Calvary we receive healing. I declare healing now in the mighty name of Jesus Christ. Rasuba devada at the part of the Frokadida de Luveria, may you receive your healing from the tip of your head.
Hair to the sole of your feet in the mighty name of Jesus Christ. Makoba hata le kaposhkea maronde geba ile la kosha area. Nimetangaza uponyaji, uponyaji wa boma zetu, uponyaji wa kazi zetu, uponyaji wa afya yetu katika jina la Yesu Kristo, uponyaji wa economy ya nchi ya Kenya. By the stripes on the cross of Calvary we pronounce healing in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Let us celebrate Jesus. I want to oil your head. Praise the name of the living God. Evangelist, utakaribia kwa madhabahu. Mtanisaidia, watumishi mtakaribia kwa madhabahu. Mtanisaidia, kuna kazi mingi sana. Wengine wakuwa wakitayarisha mwili wa Kristo because we are going to have communion in a few. And I know God is going to bless us in Jesus' mighty name. Pastor Brian, come. Praise team, tukuje. I want us to worship. Praise the name of the living God. I want us to worship. Praise the name of the living God. Tutafanya mambo kwa haraka na najua Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Tupande tu hapa kwa madhabahu. I want us to worship and then I request you pray for those who are not born again. Mtu ambaye angependa kuokoka, ambaye wokovu tukimaliza worship ndio tukula mwili wa Kristo. Kusikuwe na mtu ambaye atasimamishiwa mashtaka. Na pia it's important. Pia tuombe msamaha na watu wajitakase, na najua Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Thank you.
Amen.
Tukaribie.
I surrender. I surrender all, all to Jesus, blessed Savior. I surrender all. I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to Jesus, blessed Savior. I surrender all. I surrender. I surrender. I surrender all to Jesus, blessed Savior. I surrender.
Kweneana pyo Jesu Mohonokia Kweneana
Kweneana,
Kweneana pyo
Kweneana,
Kweneana pyo Jesu Mohonokia Kweneana
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha dhambi, damu Damu ya Yesu husafisha dhambi zote. Imba damu, damu, imba damu, oh, imba damu, oh, Yesu usa na nguvu za shetani zimeshindwa, oh, na nguvu za shetani